Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Gigy Money na moja ya posti ambayo ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Gigi bana leo alikuwa kanisani na ameweza kushare moja ya video safi kabisa akiwa kanisani. Lakini ujumbe ambao ameuandika Gigi umeibua maswali mengi sana kwa heka heka ambazo zimetokea siku za hivi karibuni. Walimwengu wamekuja akasema kwamba asimtanie Mwenyezi Mungu, atakipata anachokitafuta. Lakini Gigy Money ukiachilia mbali maneno ambayo yanazungumzwa na endelea kuitazama video hiyo hapo juu, yeye alikuja akaandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba haleluya, akaweka emoji za kushukuru, akaweka emoji za makopakopa, dash dash, ukigombana na mimi Yani ukigombana na Gigy Money unakuwa unagombana na Mungu. Ukigombana na Gigy Money unakuwa unagombana na Mungu. Mange Kimambi, usigombane na Gigy Money, sijui Diamond Platnumz, Zuhura na wengine wote ambao mnatamani kugombana na Gigy Money. Gigy Money anakuambia ukigombana na yeye unakuwa unagombana na Mungu, kwa sababu yeye ni mtoto mwema sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapo akaja akasema sister alongside my assistance. Sister alongside my assistance. Akamalizia kwa kuandika hivyo. Huo ndo ujumbe wa Gigy Money nadhani, na video hiyo uliendelea kuitazama hapo ambayo imepostiwa na Gigy Money kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Gigy Money bana, baada ya heka heka, kuchambana, kuzodoana, kuanikana, kuanuana, leo Jumapili ameenda zake church kutubu. Oh, jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Ameenda kurudi akiwa msafi, akitoka hapo sijui heka heka zitaendelea au ndo hivyo zitakuwa zimeishia hapo. Msuluhishi mkubwa atakuwa ni Mwenyezi Mungu kama heka heka zile zote zitaisha. Maneno yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja ameandika maoni yake. Je, ni kweli ukipigana Gigy Money unakuwa umepigana na Mwenyezi Mungu? Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi utakuwa umefanya kitu cha maana sana kusubscribe channel yetu, kuwa mwanafamilia wa Safi Online. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba tunalindwa na Mungu, bodyguard wa nini sasa jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukitoka hapo Smart Planets, akaweka emoji za kucheka. Gigy Money akamtagi akasema kwamba kama kawa kazi iendelee jamani. Kama kawa kazi itaendelea. Kazi gani Gigi hiyo ya kuchambana au? Lakini sasa huyo bodyguard hapo wa nini dada? Lakini hii iendelee jamani. Gigy Money anaogopa kupigwa maki amewachamba watu na kuwazodoa. Lakini huyu hapa akasema amina mtumishi wa Mungu. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema punguza mapepe basi, wote tunapiganiwa na baba huyu huyu. Punguza mapepe basi, wote tunapiganiwa na baba huyo huyo. Lakini Gigy Money akaja akamtagi Nagasu akasema asa uongee naye upate hata wigi jipya. Ongea naye basi huyo Mungu ambaye anakupigania ili uweze kupata hata wigi jipya. Moja ya komenti ambayo Gigy Money amemjibu Nagasu. Lakini Nagasu akamtagi Gigy Money akasema nyo papa wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mungu awe pamoja na wewe Gigi jamani. Mwenyezi Mungu, Mungu aliyeiumba mbingu na nchi, Mungu wa Elia, Mungu wa Mfalme Suleimani, Mungu wa Daudi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo awe pamoja na wewe Gigy Money. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nakupenda wewe, sio mkorofi, ila kitu upendi ni dharau. Achana na hao mabaipola uko very smart girl. Lakini huyu hapa akasema ila Gigi sawa bwana, kwa hiyo unapiganiwa na baba. Akaweka emoji za kucheka. Ila Gigi sawa bwana, kwa hiyo unapiganiwa na baba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu anawataka watu kama wakina Gift ambao dunia inawaona hawahitajiki popote. Mimi namwambia yote Mungu hawezi kama mwanadamu. Mimi namwambia yote Mungu hawezi kama mwanadamu, hawezi.
Ila yeye aliandika hawezi, ila alikuwa anamaanisha hawazi kama mwanadamu, akaweka emoji ya sindano. Be blessing dada Gift. Lakini kweli GIGYMONEY ame, lakini hawa walinzi ni wa nani jamani kanisani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwa hiyo nahitaji unifollow tu. Hongera my sister, endelea kujitahidi dada yake, unaweza kupewa uzee wa kanisa. Endelea kujitahidi dada yake, unaweza kupewa dada uzee wa kanisa. Ila wewe ndo ulikuwa unaingia live na kuongea yale maneno. Leo upo kanisani, ila Mungu hupokea kila mtu. Ndio maana Waislamu wanasema dini yao ndio ya kweli. Kwa haya yanayoendelea, unaambiwa ndio maana Waislamu wanadai ya kwamba dini yao ndio ya kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.